Oi oi, bwana, mambo ni vipi? That man name Shafi Bees on microphone. E bwana, leo ishu ni moja tu, kwamba kushinda michezo na mataji ndio malengo ya msingi ya timu yoyote ya mpira wa miguu duniani. Soka limekuwa mchezo maarufu zaidi duniani na makombe yake kwenye michuano ya hadhi ya juu yanatambulika kwa mashabiki wote duniani. Leo nimekuletea makombe matano yenye thamani kubwa zaidi duniani. Tukianza na kombe lililoshika nafasi ya tano lenye thamani kubwa zaidi duniani, utakuwa hujatenda haki bila kulitaja kombe la Serie A ambalo hutolewa kwa mshindi wa ligi kuu ya Italia mwishoni mwa kila msimu. Ugharimu euro 55,000 kwa Tanzania ni sawasawa na bilioni 13 na elfu 75. Linaitwa Coppa Champion di Italia na kombe hilo limekuwa likitumika tangu msimu wa mwaka 1960 hadi mwaka 1961. Lakini hadi mwaka 2004 kombe hilo halikuwahi kukabidhiwa timu iliyoshinda kwenye uwanja. Ilikuwa kombe linapelekwa kwenye makao makuu ya klabu iliyoshinda. Utamaduni huu ulibadilika mwaka 2004. Tangu wakati huo, mshindi wa Serie A anapewa fursa ya kuzunguka nalo uwanjani. Ingawa ligi kuu ya England ndiyo ligi tajiri zaidi duniani, kombe la Serie A ndiyo taji ghali zaidi kwa ligi zote kuu za Ulaya. Hiyo inapaswa kukufahamisha kwamba jinsi gani Wataliano wanavyopenda vitu hivi. Nafasi ya nne imeshikwa na kombe la mataifa ya Afrika lenye thamani ya euro 127,000. Kwa Tanzania ni sawasawa na trilioni 3 bilioni 17 na laki 5. Kocha Liverpool Jurgen Klopp alipokea joto jingi hivi majuzi kwa kuyaita mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kuwa ni madogo. Kocha huyu wa Ujerumani alijitetea kwa kusema kuwa hakumaanisha kudharau mashindano hayo na kwamba nukuu yake hiyo ilipokelewa vibaya. Ingawa alichosema Klopp kinawezekana kwa kweli, huwezi ukawalaumu wa Afrika kwa kukerwa na maoni kama haya. Thamani halisi ya kombe la mataifa ya Afrika ni euro 127,000, ni ghali zaidi mara mbili ya kombe la Serie A ambalo liko nyuma yake kwa thamani. Vile vile nafasi ya tatu imeshikwa na tuzo ya thamani kubwa duniani, Ballon d'Or, lenye mkwanja mrefu euro 58,000, kibongobongo ni sawasawa na trilioni 1 na bilioni 27. Nyota wa mpira Lionel Messi pia ana takriban ya euro milioni 3.5 katika mataji pekee ya Ballon d'Or yakiwa kwenye kabati lake. Hiyo ni kweli, zawadi ya mtu binafsi ya kifahari ya soka inagharimu zaidi ya nusu milioni ya euro. Tuzo ya Ballon d'Or inatolewa kwa jarida la Ufaransa Football na inapewa heshima ya mchezaji aliyefanya vizuri zaidi katika ulimwengu wa soka katika kipindi cha mwaka mmoja. Lionel Messi alishinda Ballon d'Or na kuweka rekodi kwa kubeba mara 7. Taji la Ballon d'Or ni la kifahari sana, linaripotiwa kuwa na uzito takriban kilo 12. Ina sahani mbili za shaba zilizopambwa ili kulifanya lionekane kama mpira. Inasemekana kuwa ndani limechimbwa ili kulipa umbo la duara kabla ya kuoshwa na dhahabu safi ili kulifanya lionekane la kifahari. Okay, nafasi ya pili katika makombe yenye thamani kubwa zaidi duniani imeshikiliwa na kombe la FA lenye ugharimu euro milioni 1 kwa nyumbani huku Tanzania, sawasawa na trilioni 25. Wewe. Naam, hapa ndo kuna mshangao kidogo. Kombe la chama cha soka wa Uingereza FA, ambalo ndio shindano kubwa zaidi la kombe la mtoano nchini humo, ni taji la pili kuwa na thamani zaidi katika ulimwengu wa soka. Kombe hilo limekuwa na miundo miwili. Kombe la sasa ni nakala ya muundo wa mwaka 2014 ambao umetengenezwa kwa kilo 6.3 za madini ya fedha. Ilichukua masaa 25 mpaka kubuniwa kombe hilo na mwamba mmoja aitwaye Thomas Light ambaye ni Mwingereza. Arsenal ndio timu iliyofanikiwa zaidi katika historia ya kubeba kombe la FA. Wameshinda taji hilo mara 14. Manchester United wako nyuma kwa nafasi ya pili wakiwa wameshinda mara 12.
Pia na kombe liloshika nafasi ya kwanza lenye thamani kubwa duniani ni World Cup, kombe la dunia. Hili ndio kombe kubwa zaidi katika soka na ni ghali zaidi kuliko yote. Thamani yake ni euro milioni 17. Lina vipande 17 vya dhahabu, lina uzito wa kilo 6.1. Kombe hilo ni la kifahari na muundo wake ni mili ya sura ya watu wawili wakiwa wameshikilia ulimwengu. Vile vile ndio kombe linalotambulika zaidi katika ulimwengu wa soka. Lakini mwaka huu 2022 tutaliona likikabidhiwa kwa timu baada ya mashindano ya kombe la dunia nchini Qatar. Okay. Yes I, bwana umenipata fresh. Mimi ni Shafi Biz, mtu mzima, mtu mbadi. Wanapenda kuniita Handsome Boy au vibana. Umenipata fresh, lakini usisahau kunifollow pale Instagram kama Shafi Biz. Ukidondoka na pale YouTube utatupata kama Moshi FM Online, Facebook utatupata kama 90.7. E bwana, so poa.